Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Busia ambapo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuwa serikali ya kitaifa imegawa kaunti ndogo ya Teso Kusini mara mbili ili kuwezesha wananchi kupata huduma kwa urahisi. Na mpisha mwanahabari wetu Branford Namure atukunjulie jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Akitangaza hayo katika soko la Makura wakati wa kuzindua kaunti hiyo ndogo ya Teso ya Kati, Kithure Kindiki amesema kuwa hatua hiyo imenuia kuleta huduma karibu na wananchi.
Hapa katika jamii ya Wateso tulikuwa na sub county mbili, Teso North na Teso South, lakini kutoka leo sub county ni tatu. Nimekuja, nimetumwa na mwenye amenituma Mheshimiwa Rais, kupeanwa bila idhini ya rais wa nchi. Na leo nikitoka hapa ninawaachia the first Deputy County Commissioner for Teso Central, Jack Biso Olare.
Aidha, Waziri Kindiki amesema kuwa serikali ya kitaifa itawasaza magenge ya wahalifu ambao wamekuwa wakifadhiliwa na viongozi wa kisiasa kuwahangaisha wenyeji wa kaunti ya Busia.
Kuleta sub-county mpya ni kuleta maendeleo karibu na mwananchi na huduma. Hapa Busia tumekuwa na mashida ya magenge ambao sana sana wanatumiwa na wanasiasa wakati wa siasa, na wakati hii kwa sababu siasa imeisha, hao vijana wameanza kuumiza wananchi, kupora mali ya watu, kuua watu na kusumbua wananchi. Utawala huu hauna nafasi kwa mtu yeyote kujiingiza kwa uhalifu, asijisingizie ati ni vile amekosa kazi. Pale wanajificha kwa mambo ya siasa kuleta uhalifu.
Kutokana na hatua hiyo ya kubuni eneo bunge mpya kutoka kwa Teso Kusini, mbunge wa eneo bunge la Teso Kusini Mary Emaase ametoa changamoto kwa serikali ya kitaifa kujenga afisi za makao makuu ya eneo bunge hilo.
Na vile vile sasa, kwa vile hapa imekuwa Teso Central, hii ofisi ya DC ilijengwa ikiitwa wakati huo ilikuwa ni ya Teso South, kama tuko na district moja. Unajua sasa tutarudi kukuomba pesa tujenge district headquarter ya Teso South sasa, sababu sasa Teso South ndio imekuwa kama ndio mtoto mpya, ili hali hii ndio mpya imenyang'anya mama yake nyumba. Si namna hiyo? Unajua tunaweza kupeleka huko ombi letu tuambiwe kwa register inaonyesha Teso South imeshajengwa, lakini sasa mtoto imenyang'anya mama nyumba.
Kwa upande wake, mbunge wa Teso Kusini amepongeza uamuzi wa serikali kuu na kutoa changamoto kwa serikali kuipa eneo la Teso kaunti yao kwa madai kuwa wametengwa kwa muda mrefu.
Unavyojua hii eneo hii ni community wa Teso, Teso South, Teso North. Hawa ni kama wale wa area unatoka huko Tharaka Nithi, huko wamewachwa nyuma na sisi pia tumewachwa nyuma kimaendeleo na pia katika ngazi za serikali mbalimbali. Na nilitaja waziri kule kuwa hakuna tangu independence Mteso amewahi kuwa waziri.
Mbali na hayo, naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera ameitaka serikali ya kitaifa kuboresha uchumi wa wenyeji wa kaunti ya Busia ikizingatiwa kuwa wako katika maeneo ya mpakani.
Ndugu yetu Profesa Kindiki kwamba sisi hapa ni watu wa boda. Sisi tunazuia shida ambayo inaweza kuingia Kenya hapa. Hii strip yetu tunaita Busia County, tunakinga Kenya. Kwa hivyo nchi zingine nimeona the best way kuhakikisha kwamba kuna security kwa border is to uplift the economy of border people, ndio wasiweze kufanyiwa mambo mabaya, wasiweze kununuliwa na mtu wao. Wao ndio security, frontline security number one ni sisi watu wa border.
Nikiripotia TV Magharibi, mimi ni Branford Namure.